Yesu anamwambia Mary, sister yako kile amechagua, she cannot lose it. That is fellowship. Ameamua kukaa chini yangu na ninamfundisha. So Jesus begins to teach Mary. Anamwambia, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. Mary anamuuliza, how can it be so that in the beginning the Word already existed? Yesu anaendelea kumwelezea, anamwambia in him, in the Word, everything was made, visible and invisible. Saa hizo Martha ako jikoni, anasikia tu watu wana mama mama pande hiyo ingine. Martha is getting irritated. She is busy cooking na anafanya jambo la maana. It is a good thing what she is doing. Praise the name of the living God. Na nimekuja kukuambia hata ile kazi imekushika, it is a good thing. Ni familia unawatafutia, ni watoto unawatafutia, si ni kweli? Kufanya kazi kuna dhambi? Biblia inasema we must work, na kama mtu hajafanya kazi, let them not eat. So kufanya kazi ni mzuri, lakini lazima tujue kuna kitu bora zaidi hata ya kuliko kufanya kazi. Ndio maana lazima Wakristo we come to a place tujue we have a balanced life. We must come to a place where we balance our spiritual life.